NTV Mashinani. Wahudumu wa afya na manusura katika hospitali za Amudat, Kacheliba na Sigor wanasema matibabu ya zamani kwa wagonjwa wa kala-azar yalikuwa ya maumivu makali kufuatia dawa za zamani iliyotolewa kwa njia ya sindano 34 zenye maumivu ya siku 17 mara mbili kwa siku. Sasa mateso hayo yanabadilika na watakuwa wakidungwa sindano na kupewa dawa kwa siku 14 pekee. Tazama.
Ugonjwa wa kala-azar ni mojawapo wa magonjwa ambayo yamesahaulika. Ugonjwa huu unaendelea kutatiza wakazi wengi hasa katika maeneo ya ufugaji ya kaunti ya Pokot Magharibi, eneo la Amudat Uganda, pamoja na eneo la Tiaty katika kaunti ya Baringo.
Karibu kila familia wametibu mtu mmoja ama wawili, so hiyo ni burden sababu matibabu pia haiko hospitali yote. Kuna specific hospital kama Kacheliba peke yake kwa North Pokot sasa ni Kacheliba peke yake, alafu kwa Central ni Sigor peke yake.
Niweka kwa matibabu na matibabu wakati hiyo ilikuwa ni Pentostam, ni 60 injections. So nikang'ang'ana na hiyo, nikang'ang'ana na hiyo uchungu yote, nikatibiwa, nikatibiwa. Na shida ya Pentostam, ukidungiwa, watu wengine walikuwa wanaenda wana react, unapata mwili inafurafura, unakuwa na vitu vitu inatokatoka kwa uso.
Alafu nikaenda kwa shosho fulani akanigusagusa pande hii, akaniambia uko na damu kidogo. Hiyo shosho akatengeneza dawa na akachemsha hiyo nini hiyo matumbo pamoja na hiyo kichwa ya mbuzi. Aya, nikatengenezwa hivyo, ndo tunatumia.
Ilikuwa mzigo sana bana, hata kila kitu alizoroteka.
Dawa hii mpya ya kala-azar itakuwa ikipeanwa kwa wagonjwa bure bila malipo, hali ambayo sasa ni afueni kwa wagonjwa hawa ambao wameteseka kwa miaka mingi.
So this one is more user friendly. So it will even can be used to lower facilities which will require less monitoring. So the patients will benefit and access will improve.
Can do like 20 tests for kala-azar, and out of the 20 tests, can have like 3 or 4 that turns positive.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka hospitali ya Amudat katika nchi ya Uganda, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Wakazi wanaoishi mtaa wa Skim viungani mwa mji wa